Uongozi wetu wa sasa hauendani na kasi sawa ya mpira wetu wa Tanzania kwa sasa na Afrika unavyofanya nini, unavyokwenda. Mpira umebadilika, vilabu vingi vimefanya nini, vimebadilika, na ndio maana leo hii unamwona hata Aseki amerudi katika nini, katika mfumo wa klabu bingwa. Misimu 8 9 takriban Aseki alikuwa nje ya mpira. TP Mazembe naye misimu mitatu alikosekana kwenye klabu nini, klabu bingwa, alikuwa anashindwa kuingia nini, kuingia makundi. Lakini msimu huu amejirekebisha, ameingia nini, ameingia makundi na hatimaye ametinga robo finali, na sasa hivi ameenda nusu finali ambayo anaenda kukutana na National Al Ahly. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia kasi, umeelewa eh? Kasi ya mpira, kwa sababu mpira always change. Yani mpira kila siku zinavyozidi kwenda mbele, mpira nao unazidi kufanya nini, unazidi kubadilika. Especially hata ligi yetu ya Tanzania tunaiona imefanya nini, imebadilika. Azam unayochukulia kipindi kile kwamba Azam duru la pili inapotea, Azam jana umeiona kamkamata Namungo kule kule nyumbani kwake amemtia chuma mbili. Kwa hiyo tayari bado anaendelea kukaa juu ya nini? Juu ya Simba, kwa sababu mpira ushafanya nini? Ushachange, mpira ushakuwa biashara. Mpira sasa hivi umebeba brandi za biashara za watu. Kwa hiyo watu wanajua hivi vilabu vinavyofanya vizuri zikienda juu na brandi zao kibiashara zinaenda juu. Unapoizungumzia Yanga na GSM, GSM anaamini Yanga ikienda juu na yeye brandi yake ya biashara itaenda wapi? Itaenda juu. Na kwa Mo especially wanatakiwa waligundua hilo viongozi. Tunaposhusha timu basi tunamshusha na nini? Tunamshusha na Mo. Kwa hiyo wanatakiwa waendane na kasi ya nini? Na kasi ya sasa ya mpira wa Tanzania unavyotaka na mpira wa Afrika unavyotaka, kwa sababu kasi imekuwa nini? Imekuwa kubwa. Tunaiona kabisa sasa hivi mpira unacheza on the pitch na out of the pitch. Ukisema out of the pitch unazungumzia kama vile unaona GSM, umeelewa, na vikampuni vidogo vidogo vingi, na hivi vikampuni vyote amevielekeza katika kuwekeza kwenye timu na kuzidhamini baadhi ya vilabu, ambapo hichi tulishapiga kelele TFF wamedai watalifanyia kazi, kwa sababu haiwezekani mdhamini mmoja, ni Tanzania peke yake duniani, Tanzania peke yake mdhamini mmoja anaweza akadhamini timu zaidi ya mbili. Kwa hiyo hizi zote unaona kabisa ni out of the nini, out of the pitch. EF unayoiona ambayo ilikuwa ina upinzani mkubwa na Yanga, ina upinzani mkubwa na nani, na Simba, lakini Simba tulikuwa tuna uwezo wa kumdhibiti EF na kumfunga, lakini juzi umeona Simba na EF shughuli umeiona, lakini kikubwa udhamini ushabadilishwa na wafadhili wa ile timu na wanunuzi wa ile timu walioinunua ni watu ambao wako tofauti na nini na mara ya kwanza. Kwa hiyo unakuta amekutana na Yanga kachezea chuma tano, kakutana na Simba katoa sare. Yaani goma lishafanya nini? Lishabadilika. Kwa hiyo kasi, ndio maana hapa nikwambia kasi inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatakiwa waendane na kasi ya mpira wa sasa wa Tanzania unavyotaka na mpira wa sasa wa Afrika unavyotaka.
64 kuna taarifa kwa baadhi ya peji nimeona kubwa kubwa wanaposti, lakini pia kuna wanachama wa Simba ambazo taarifa ambazo tayari zinaeleza ya kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Try Again amekubali kung'atuka na Barbara anahusishwa huenda anaweza akarejea, lakini kuna taarifa nyingine zinasema ya kwamba mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu yeye kwa upande wake mpaka sasa hivi anaeleza kwamba akashikilia kijiti ya kwamba hataki kung'atuka. Kwa wanachama wa Simba na mashabiki, unadhani hizi taarifa kwenu mnazipokea na mnazichukuliaje kama ambavyo zinaelezwa na media nyingi wanaziposti taarifa hizi, lakini pia wanachama wa Simba wanazizungumza taarifa hizi?
Kikubwa yani mimi naona ingekuwa busara sana kama wangekubali kung'atuka, kwa sababu Nyerere mwaka 85 ameiongoza nchi tangu mwaka 61. Umeelewa eh? Ni rais ambaye alihudumu kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku kaona siendani na kasi ya nchi inavyotaka. Sawa eh? Yani nchi ishafanya nini? Ishabadilika. Mimi nimeiongoza nchi katika single party. Umeelewa bwana, katika single party nchi ilikuwa haiendi kidemokrasia, lakini yeye ameona kwamba nchi sasa inahitaji nini? Inahitaji demokrasia, inahitaji mfumo wa vyama vingi, inahitaji yani hata mabadiliko ya kimfumo yanakuwa fanya nini? Yabadilike. Lakini kwa nini yeye sasa akaona da, yani kasi inayotaka sasa hivi dunia mimi siendani nayo. Umeelewa bwana? Akaamua aachie vijana wanaoendana na ile kasi, akamwachia Ali Hassan Mwinyi. Umeelewa? Mwaka 1900 na ngapi? Na 85 akaiacha nchi, akamuita Rais Mwinyi, bwana nchi wapo. Kwa hiyo Mwinyi sasa akaendana na ile kasi inayofanya nini? Inayotaka. Ndio hatimaye 92 tunatangaziwa nini? Tunatangaziwa nchi imeingia katika nini? Demokrasi ya vyama vingi. Umeelewa, multipartyism. Kwa sababu ukienda kitaalamu kama umesoma civics vizuri, sawa kuna mifumo dunia inaitaka sasa hivi ambayo mifumo hii inaendana na kidemokrasia. Na pindi unapoenda kuhitaji misaada kutoka kwa Western country, umeelewa bwana, World Bank, IMF, lazima kuna masharti watafanya nini? Watakupa.
Kitu cha kwanza atakwambia kwanza uwe na kitu kinachoitwa trade liberalization. Umeelewa? Biashara lazima iwe nini ulia. Alafu nchi yako iwe nchi ya kidemokrasia. You must have democracy in your country, especially multi-party what? Democracy in order to control sawa each and everything to the people, sawa to vote and to be voted, to be a leader au to select a leader. Kwa hivi vitu lazima uvifanye nini, uvikubali. Kuna vitu vinavyoitwa rule of law, kuna human rights adherence. Kwa hiyo hivi vitu yeye Nyerere kaona kabisa kwamba hawa wazungu sasa hizi taratibu zao wanazoleta mimi siwezi nikaendana nazo kwa sababu mimi nimewapinga sana. Ili nchi iendane na hii kasi, basi ngoja mimi nifanye nini, niachie. Akamwachia Mwinyi. Sasa hivi urais na uwenyekiti wa Simba, unaona kikubwa ni kipi? Hey, sasa kama mtu urais mtu anaamua hauachie kwa maslahi ya Watanzania. Kipindi kile tuko milioni 20. Vipi wewe unashindwa kuachia uwenyekiti wa Simba kwa maslahi ya Watanzania zaidi ya milioni 30? Sio, umeelewa? Lowassa anaingia tu kwenye madaraka, anachaguliwa, anakuwa waziri mkuu. Si ndio? Alipokuwa waziri mkuu hata mwaka mmoja hajamaliza, lakini mwisho wa siku ikatokea kashfa ya Richmond. Akaona bwana, kwa sababu mimi ndo tatizo, ninasemekana kwamba ninahusika, ngoja mimi nikae pembeni ili niwaachie mfanya nini uchunguzi. Mwisho wa siku akaa pembeni, watu wamechunguzwa, wameona sio, lakini tayari ameshafanya nini, ameshauachia waziri mkuu. Waziri mkuu na mwenyekiti wa Simba kipi kikubwa? Unaona sasa? Sio, umenielewa? Kuna watu wanaenda wanagomba. Cha ajabu sasa mimi ninachoshangaa, wewe ulishawahi kugombania ubunge ukahudumu ndani ya miaka 5. Umeelewa eh? Ukahudumu ndani ya miaka 5 kusini. Baadaye wananchi wakakugeuka, wakaja wakatoa jimbo kwa wapinzani. Umeelewa eh? Kafu wakachukua jimbo. Walivyochukua jimbo Kafu, msimu uliofuata unaenda unagombania tena, sawa eh? Kula za maoni unapita ndani ya CCM, lakini baadaye watu wanakukata, wanamweka mtu mwingine ili ule mtu aendane na kasi ya vyama vya upinzani vinavyofanya nini, vinavyokwenda. Unashindwaje kuachia uwenyekiti wa Simba?
Nataka kusema kwamba huenda mwenyekiti wa Simba uongozi hana ile tuseme uongozi, yani kama
Tumia kasi, tumia kasi, kasi ya sasa mpira unavyotaka.
ya uongozi. Ndio maana tunasema hata kwenye ubunge walimkata
Yaani hata wewe kwenye familia yako, shehe, kama una mke na watoto, ukiyumba tu familia nzima inafanya nini? Inayumba. Na atakayeulizwa pale lazima ataulizwa mzazi, haulizwi mtu mwingine. Nani ataulizwa sasa? Eh? Wewe ndio head of what? Leo nchi ikiyumba, we going to judge, sa tujaji tu Mama Samia because Mama Samia is the head of what? Head of state. Yule ndio leader wa head of state. Sawa, bunge linapoyumba parliament, we going to judge nani, to talk with what? To talk with what? Speaker Tulia Ackson. CS ndio head of what? Head of parliament. Si ndio speaker wa bunge, ndio mkuu wa bunge. Eh? Sheria zikiumba, upande wa sheria wa nchi, tunaenda kwenye nini? Kwenye judicial. Umeelewa? We talk about what? Jaji mkuu. Kwa hiyo kila jambo ataulizwa mkuu wa kitengo. Sasa Simba imeyumba, tumuulize nani? Eh? Tukiuliza wewe unani utaki kuulizwa, utaki watu wa nini? Wajaji kuhusu Simba yao. Hii sio busara.
mwenyekiti wa klabu.
Yaani busara ukiona kabisa bwana mimi sendani. Hatujawaambia watoke, ila wajitathmini. Wakishajitathmini waangalie Simba hii inakabidhiwa ilikuwa wapi? Ilikuwa na nini? Sijui umenielewa? Na sasa Simba ilipo ina nini? Mimi kama mimi nimeipa Simba nini? Je, nilivilinda vile visimba walivyonikabidhi navyo? Kwa sababu wakati wanakabidhiwa wale, na maana waliambiwa kabisa, jamani, mnaona makombe hayo hapo kwenye dashboard, makombe manne ya ligi, makombe manne ya nini ya FA, ngao ziko ngapi hizo? Ziko 4. Historia ya Simba. Simba hapa Mwarabu hajawahi kupata nini matokeo. Kuna kauli inaitwa kwa Mkapa hatoki mtu. Walikabidhiwa each and everything. Sasa for Simba isol. Sasa wewe unatakiwa ujitathmini, ile historia ya Simba wewe uliitunza? Ndio utapata jibu, mimi niendelee kukaa au ning'atuke. Ukiangalia vikombe vipo. Msimu wangapi Simba haina vikombe? Huu wa tatu. Vikombe vyote vishapotea. Umeelewa? Si umeelewa? Ukija historia ya Simba nao imefanya nini? Nao vile vile yote imefanya nini? Imekwisha. Historia ya Simba National hajawahi kupata matokeo tangu aanze kuja Tanzania hapa. Akicheza na Simba hajawahi kupata matokeo. Uongozi huu ndio umesababisha National apate nini? Matokeo kwa Mkapa. Simba haijawahi kufungwa na Mwarabu aina yoyote. Mwarabu aina yoyote nchi. Raja Casablanca kwenye uongozi huu anakuja anatupiga chuma tatu. Simba haijawahi kufungwa nje ndani robo finali aina yoyote.
18 19 na TP Mazembe pale sare tumeenda kupigwa kwao. Na Kaizer Chiefs hapa tumemtia 3 kule katutia 4. Umeelewa? Msimu wa 21 22. Msimu wa 22 23 tunaenda kucheza shirikisho. Orlando anakufa moja na sisi tunaenda kufa moja kwao, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Msimu wa 22 23 tunacheza nusu robo finali na Wydad Casablanca. Chuma moja chuma moja tunaenda kwenye matuta. Simba hatujawahi kufungwa uwanja wa Taifa na Mwarabu finali. Leo anakuja atupiga nje. Ni utawala